Waheshimiwa wageni waalikwa, leo tupo kupokea ripoti hiyo ya fedha hii ya trilioni 1.3 ambayo kila mmoja ni shahidi, mama alizunguka kututafutia hela hii. Leo tunajivunia kufanya tathmini kwa sababu ya jasho la mama yetu, Mama Samia oi! Kwa kweli wenzangu, wananchi wenzangu, fedha hii ambayo ilionekana kama ni ndogo, lakini imetikisa pembe zote za Tanzania hii. Hakuna wilaya ambayo imekosa baraka za fedha hii. Kila kona leo imefaidika, na hata biashara ilitanuka sana kipindi kile cha utekelezaji wa miradi hii, mpaka baadhi ya bidhaa zikawa adimu kama vile nondo, simenti na nyingine, kwa sababu ya uhitaji wa mara kwa mara. Kwa kweli ilikuwa ni faraja kubwa sana kwa Watanzania wenzangu. Fedha hii imegusa sekta mbalimbali za nchi yetu. Kwa mfano, sekta ya maji, mmeona wote ni mashahidi na wataalamu wetu watakuja kuongelea vizuri kabisa wakati wanawasilisha hiyo ripoti. Sekta ya maji tumenunua mitambo 25 vya kuchimbia visima na mengi mengineyo ndani ya sekta ya maji. Tukiyataja hapa, sekta ya maji tu inaweza kuchukua lisali moja hadi masaa mawili. Lakini itoshe tu kusema kwamba kila sekta imegusa: sekta ya maji, sekta ya elimu. Sekta ya elimu peke yake upande wa sekondari tumejenga madarasa 12,000 na shule hizi msingi ni madarasa 3,000 na mabweni 50 ya wakina mama. Kwa kweli imegusa sekta zote. Lakini
Serikali kama tunavyofahamu, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilipokea mkopo wa masharti nafuu wa dola za Kimarekani bilioni 567.25 kutoka IMF chini ya mpango wa kukabiliana na athari za jamii na kiuchumi zitokanazo na UVIKO-19. Lengo la mpango ulikuwa ni kuimarisha sekta zilizoathirika zaidi na janga la UVIKO-19, kupunguza athari za kijamii na kiuchumi kutokana na janga la UVIKO-19 hapa nchini. Sekta zilizonufaika na mpango huu wa kupunguza athari za kijamii na kiuchumi kutokana na janga la UVIKO-19 ilikuwa ni sekta ya elimu, afya, maji, maliasili na utalii na kaya maskini kupitia mpango wa TASAF. Fedha zilizopokelewa, zilizopitishwa ilikuwa ni trilioni 1 na bilioni 291.73 na zilizotolewa zilikuwa ni trilioni 1 bilioni 242.81 na fedha zilizokwenda kwenye miradi ya maendeleo ilikuwa ni bilioni 832.03 na zilizotumika kwa matumizi ya kawaida ilikuwa ni bilioni 410.78 na jumla ya fedha zote zilikuwa ni asilimia 96.2. Madhumuni ya ufuatiliaji na tathmini ilikuwa ni kupata taarifa ya utekelezaji ili kuwezesha uboreshaji utekelezaji na uwezeshaji kufikia malengo ya mpango. Lengo mahususi la kwanza ilikuwa ni kutathmini mchakato wa utekelezaji kwa ajili ya kufikia malengo kwa wakati, kutathmini mchango wa miradi katika upatikanaji wa maji safi na salama, kutathmini mchango wa miradi katika kukabiliana na msongamano mashuleni, kutathmini mchango wa miradi katika kuboresha huduma za afya. Namna ambayo tuli approach zoezi hili, tuliangalia sekta kwamba ilipewa fedha hizo ambayo ni sekta ya afya, elimu, utalii, maji na TASAF kwa kutekeleza miradi mbalimbali kwa kupitia taasisi na halmashauri. Lengo kuu, matokeo makuu ilikuwa ni kuboresha huduma za jamii, ukarimu yani hospitality na ulinzi wa kijamii. Mgawanyo wa majukumu ulikuwa kama ifuatavyo. Wizara ya Fedha na Mipango ilikuwa ndio mratibu mkuu wa zoezi zima.
Na Chuo Kikuu Mzumbe kupitia kituo chake cha umahiri katika ufuatiliaji na tathmini ya mifumo ya afya ilikasimiwa jukumu la ufuatiliaji na tathmini ya miradi yote iliyokuwa inatekelezwa chini ya mpango huu. Zoezi la tathmini lilianza Novemba 2021. Kama tunavyofahamu, utekelezaji wa miradi ilianza Oktoba. Kwa hiyo zoezi la ufuatiliaji ulianza Novemba 2021 na kuishia Juni 2022. Na kama tulivyosikia, baada ya kufunga ripoti ya ufuatiliaji, utekelezaji uliendelea. Kwa hiyo kiwango cha ukamilikaji wa miradi uko zaidi ya kitakachoonekana kwenye ripoti. Lakini tuliendelea kama Chuo Kikuu Mzumbe kuendelea kufuatilia ili kuhakikisha kwamba taarifa hizo zinakuwepo. Mbinu zilizotumika, kwanza tulifanya mapitio ya taarifa mbalimbali. La pili, tulifanya vikao na wadau kutoka sekta mbalimbali. Tulitembelea miradi na kukusanya taarifa za utekelezaji. Tulichakata taarifa hizo na kuandaa ripoti, na ripoti hiyo iliwasilishwa kwa wadau kwa ajili ya kuthibitisha na baadaye kukamilisha ripoti yenyewe na kuwasilisha ripoti. Kama tulivyosikia, tulikuwa na ripoti kutoka kwenye kila kota. Hii ilikuwa ni kota ya mwisho ambayo ni ripoti ambayo ilijumuisha kota zote. Maeneo yaliyotembelewa, tuliweza kutembelea halmashauri 184 katika mikoa yote 26 ambayo ilihusisha makao makuu ya sekta husika, mikoa, halmashauri na taasisi, na takriban 80% ya miradi yote ilitembelewa. Kama picha inavyoonyesha, utaona karibu nchi nzima ilitembelewa. Utaratibu uliotumika, tuliwaajiri wakusanya taarifa 46 na kuwapa mafunzo juu ya mpango na ukusanyaji wa taarifa. Tuliwagawa kwenye timu 10 za watu 4 hadi 5. Timu yenye watu 4 walitembelea mikoa miwili na timu yenye watu 5 ilitembelea mikoa mitatu. Taarifa ilikusanywa kwa siku 14. Timu ilijumuisha pia wadau kutoka sekta husika. Matokeo. Sekta ya afya ilipata bilioni 488.79 na ilitekeleza miradi mbalimbali, na miradi hiyo ilikuwa kwenye hatua mbalimbali. Baadhi ya miradi ilikuwa imekamilika na baadhi ya miradi ilikuwa kwenye hatua za mwisho. Baadhi ya miradi ambayo ilitekelezwa kwa fedha hizo ilikuwa ni ujenzi wa vyumba vya wagonjwa mahututi ambazo zilikuwa 72, ujenzi wa idara ya matibabu ya dharura, ujenzi wa jengo ya wagonjwa wa nje OPD na wodi ya wazazi 7, ujenzi wa nyumba za wafanyakazi 178, vifaa na vifaa tiba ambayo ikijumuisha mashine 90 za digitali za X-ray, CTC scan 29, MRI 4 na portable echo cardiography 7, ununuzi wa magari 663, ununuzi wa pikipiki 517, vitovu vya tiba mtandao 7, vituo vya tiba mtandao 16. Vile vile fedha hizo zilitumika kwenye mafunzo ya muda mfupi yaliyotolewa kwa wataalamu 476 wa huduma za dharura na uangalizi maalum katika ngazi ya hospitali zote za rufaa za mikoa. Wataalamu 137 wa kimkakati wameajiriwa kwa muda wa miezi 6 sawa na 78% ya lengo, na wakati huo bado utekelezaji ulikuwa unaendelea. Kwa hiyo nina hakika mpaka sasa watakuwa waliajiriwa kwa 100%. Magari 663 ambayo yalikuwa yamesambazwa kwenye ambayo yatakuwa yalisambazwa kwenye yaliyosambazwa kwenye maeneo ambayo yalikusudiwa tangu kwenye kama ilivyoelezwa kwenye andiko la mradi. Mafanikio ya muda mfupi ni uwezo wa kuchakata na kuzalisha dawa za asili na maabara ya kudhibiti ubora wa dawa. Watanzania 30,740,928 kupata dozi, ndio ilikuwa lengo, kupata dozi kamili ya chanjo ya Uviko 19. Na hadi Juni 2022 jumla ya Watanzania milioni 7,617 571, yani asilimia 24.78 walikuwa wamekwisha kuchanjwa. Kusogeza watoa huduma za afya kuishi maeneo karibu na vituo vya afya kwa kujengewa nyumba. Kusogeza huduma bora za afya karibu na wananchi kuokoa maisha, ambayo imewezesha kuokoa maisha ya wagonjwa wa dharura waliopo kwenye uangalizi maalum. Kwenye eneo la sekta ya elimu, fedha zilielekezwa kwenye elimu ya msingi, elimu ya sekondari na elimu ya juu ya vyuo vya ufundi. Kulikuwa na ujenzi wa vyumba vya madarasa kwa shule za sekondari 12,000, ujenzi wa vyumba vya madarasa kwa shule za shikizi 3,000. Vile vile kulikuwa na ujenzi wa mabweni ya wanafunzi wenye mahitaji maalum 50, ujenzi wa vyuo vya mafunzo ya ufundi stadi kwenye ngazi ya mkoa 4, ujenzi wa vyuo vya mafunzo ya ufundi stadi kwenye ngazi ya halmashauri 25. Ununuzi wa vifaa vya ufundi na kujifunzia kwa vyuo vya maendeleo zilikuwa 34. Ununuzi wa vifaa kwa ajili ya wanafunzi wenye mahitaji maalum katika vyuo vya elimu ya juu kama itakavyokuwa inaonyeshwa kwenye jedwali namba 9 ukurasa 45 wa kitabu ambacho mtapewa, itazinduliwa leo. Vile vile kulikuwa kuna uchapishaji wa vitabu 20,624 kwa wanafunzi wa shule za sekondari wenye mahitaji maalum, ujenzi wa vyuo vya ualimu ambapo ilijumuisha madarasa 41, kumbi 3 za mihadhara na mabweni 15, ukarabati wa vyuo vya ufundi vya watu wenye ulemavu ambavyo vilikuwa ni 4. Na mafanikio ya haraka kulikuwa ni kuongezeka kwa udahili, imewezesha kuongezeka kwa udahili, kupungua kwa msongamano wa wanafunzi na hivyo kupunguza hatari za maambukizi ya uviko 19. Vile vile kulikuwa kuna kupunguza kwa kiasi kikubwa upungufu wa madawati ikiwa ni pamoja na viti na meza, ujenzi wa ofisi katika baadhi ya shule hivyo kupunguza msongamano wa walimu kwenye ofisi za awali. Shule shikizi zimesaidia pia kupunguza umbali wa huduma za shule kwa watoto wadogo na hivyo kuimarisha usalama wao. Sekta ya maliasili na utalii, jumla ya shilingi bilioni 90.2 zilitengwa kwa ajili ya sekta ya maliasili na utalii na ilitumika kwenye ukarabati wa barabara kilomita 2381.5, ujenzi na ukarabati wa mageti 14, miundombinu ya kupunguza wageni kupumzikia wageni 16, ukarabati wa viwanja 8 vya ndege, ununuzi wa magari 55, ununuzi wa mitandao 46, mafunzo ya kuimarisha udhibiti wa ubora wa huduma za utalii kukabiliana na uviko 19 ilifanyika kwa jumla ya waongoza watalii 1787 na watu wengine 16,056 katika hifadhi ya taifa Tarangire, Saadani, Serengeti, Ngorongoro na Manyara. Uzinduzi pia wa Royal Tour. Na mafanikio ya haraka ni ongezeko la idadi ya watalii mara mbili na ongezeko la mapato kama inavyoonyeshwa kwenye jedwali letu. Mafanikio mengine ni pamoja na kuboreka na kurahisishwa kwa usafiri wa barabara wakati wote na kuwezesha kufikika maeneo mengi ya hifadhi, kuboresha huduma ya usafiri wa anga katika maeneo ya hifadhi. Sekta ya maji ilitengewa shilingi bilioni 139.4 bilioni kwa ajili ya kuboresha huduma ya maji vijijini na mjini. Kati ya fedha hizo bilioni 25.3 zilielekezwa kwenye miradi ya maji mjini, bilioni 79.12 zilielekezwa kwenye miradi ya maji vijijini na bilioni 34.92 kwa ajili ya ununuzi wa vifaa. Vile vile ujenzi wa matenki ya maji, nyumba za pampu na vituo vya ndani kwa ujumla ulikuwa asilimia 96 ya utekelezaji, huku asilimia 75 ya skimu za maji zilizojengwa zikikamilika na zikiwa zinatumika. Wizara ya vile vile ilipokea seti 4 za vifaa vya utafiti maji chini ya ardhi, seti 5 za uchimbaji wa maji kama ilivyotarajiwa na seti 4 kati ya 25 zilipangwa za kuchimba visima, zilizopangwa kwa ajili ya kutumika kwa kuchimba visima. Matokeo ya haraka ni kuongeza upatikanaji wa maji safi na salama, kupunguza umbali na milipuko ya magonjwa ya kuambukiza, lakini kupungua kwa bei ya maji. Kwa mfano, katika kijiji cha Ilula bei ya ndoo ya lita 20 ya maji safi iligharimu shilingi 500 kabla ya mradi, na hivi sasa ndoo tatu za maji za lita 20 kila moja ni shilingi 100. Fedha hizo pia zilitumika kwa ajili ya hifadhi ya jamii. Kiasi kilichotengwa ilikuwa ni bilioni 5.5. Fedha hizi zilikusudiwa kutoa msaada wa kifedha kwa kaya maskini 34,641. Wakati wa ufuatiliaji, asilimia 99.9 ya kaya zote zilizokusudiwa zilikuwa tayari zimeshapatiwa fedha. Idadi ya kaya hitaji ziliongezeka kufikia 51,290 kutokana na madhara makubwa ya uviko, na hivyo kupelekea kupunguzwa kwa kiasi cha fedha kwa kaya kutoka shilingi zilizokuwa zimekusudiwa 160,000 mpaka 107,000. Fedha hizo pia zilitengwa kwa baadhi ya fedha hizo pia zilitengwa kwa ajili ya kupunguza msongamano na kuwezesha wafanyabiashara wadogo, ambapo kiasi cha shilingi bilioni 5 kilitengwa kwa ajili ya halmashauri za jiji 6 ambazo ni Mbeya, Tanga, Arusha, Mwanza, Dodoma na Dar es Salaam. Vile vile manispaa 4 za Morogoro, Ubungo, Temeke, Kinondoni na halmashauri ya mji wa Tunduma. Na vile vile ujenzi wa vituo vya biashara vilikuwa katika hatua za awali kutokana na ucheleweshaji wa michakato mbalimbali. Lakini hali hiyo kwa kipindi cha sasa itakuwa utekelezaji umekwenda kwenye hatua za juu zaidi. Changamoto, mambo ya kujifunza, uzoefu wenye tija na hitimisho. Changamoto ni mchakato wa manunuzi na upatikanaji wa ardhi kwa ajili ya ujenzi wa nyumba za watumishi ulikuwa ni ulisababisha baadhi ya miradi kuchelewa kwa kiasi, kwa namna moja ama nyingine. Hali ya hewa, kipindi ambacho miradi ilipokuwa inatekelezwa ilikuwa ni kipindi cha mvua, kwa hiyo ililazimisha baadhi ya miradi kuchelewa kidogo. Kuongezeka kwa gharama za vifaa vya ujenzi kutokana na ongezeko la mahitaji, kusahaulika kwa baadhi ya miundombinu kama vile choo, mifumo ya maji, gesi na kadhalika kwenye baadhi ya miradi wakati wa kuandaa mipango yenyewe. Mambo tuliyojifunza ni kwamba uratibu makini na ufuatiliaji wa karibu viliongeza uwajibikaji na ufanisi katika utekelezaji iliyopelekea utekelezaji kufanyika kwa haraka. Lakini tuligundua pia kwamba force account na manunuzi ya kimkakati zimekuwa na ufanisi mkubwa katika utekelezaji wa miradi. Kupatikana pia mahitaji ya ujenzi moja kwa moja kutoka kwa wauzaji na wasambazaji ilisaidia kupunguza gharama. Katika mazingira ya ufinyu wa bajeti, kwa haraka watekelezaji walifaragua namna mbadala ya kuziba pengo hilo. Kwa hiyo baadhi ya miradi ilitekelezwa kwa rasilimali zaidi ya zile ambazo zilikuwa zimepangwa kwenye mradi. Ufuatiliaji na tathmini iliwezesha kupata taarifa na kuwezesha maboresho ya haraka yaliyopelekea utekelezaji kufanyika kwa ufanisi. Uzoefu wenye tija tuliouona ni ushirikishwaji wa wadau umewezesha kupata majibu ya haraka ya vikwazo yaliyosaidia kuzitatua kwa haraka. Umiliki wa miradi umepelekea kupanua wigo wa kutumia fursa zilizopo kwenye maeneo husika. Unyambulifu umepelekea pia ubunifu katika utekelezaji, kwa mfano kutoka kutumia wakandarasi na kutumia force account.
Ushirikishwaji wa jamii katika utekelezaji wa mradi, kwa mfano mafundi walioko kwenye jamii, ulipelekea kuongeza umiliki na ulinzi wa miradi. Hitimisho, uboreshaji wa huduma mbalimbali, tumeuona uboreshaji wa huduma mbalimbali kwenye maeneo yote ya sekta zote zilizokuwa fedha zilizoelekezwa fedha. Uratibu bora na wenye ufanisi katika utekelezaji, lakini vile vile kumekuwa na upelekaji wa fedha kwa wakati kwa kuzingatia uwasilishaji wa vielelezo husika. Pendekezo ambalo mradi huu taarifa hii inatoa ni kufanya tathmini sasa ili kufahamu mafanikio na matokeo ya mpango baada ya utekelezaji wa mradi ili kujua kuona impact halisi ya mradi. Asante.
Kutoka Chuo Kikuu cha Mzumbe, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asante Mheshimiwa mgeni rasmi, kwanza kwa niaba ya kamati yangu ya Bunge ya Bajeti nichukue nafasi hii kwanza kumpongeza sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa juhudi zake mbalimbali ikiwa pamoja na utafutaji wa fedha na hasa hizi fedha za UVIKO-19 shilingi trilioni 1.3. Lakini pia nichukue nafasi hii kwa niaba ya Mheshimiwa Spika, kwa sababu kamati ya Bunge inafanya kwa niaba ya Bunge, kwa niaba ya Spika. Kamati hii ndio ilipata fursa ya kujadili na kugawa hizi fedha katika taasisi mbalimbali au sekta mbalimbali za kiuchumi, ikiwemo sekta ya utalii, elimu, afya na sekta zingine. Kwa hiyo kama kamati leo tunafarijika kuona kwamba fedha tulizotenga zimeenda kufanya kazi kubwa katika nchi yetu. Tumeshuhudia ujenzi wa madarasa 15,000 kwa maana ya madarasa ya sekondari 12,000 na shule za msingi 3,000 au shule shikizi. Lakini upande wa utalii pia tumeona kuna kazi imefanyika, ujenzi wa barabara pamoja na vituo jumuishi kwa ajili ya kutoa huduma za utalii hapa nchini. Na hii imeongeza idadi ya watalii katika sekta hii ya utalii. Lakini upande wa afya tumeona kazi kubwa imefanyika, kuongezeka kwa magari ya wagonjwa, nadhani karibu kila halmashauri itapata gari ya wagonjwa pamoja na gari ya kufuatilia huduma za afya katika halmashauri zetu. Kwa hiyo tunapongeza serikali kwa kazi kubwa iliyofanya kama kamati ya Bunge ya bajeti. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, maoni au mapendekezo ya kamati yetu, tungependa kuona sasa miradi yote inatekelezwa kwa kufuata mfumo huu wa ufuatiliaji na tathmini, yani M&E. Na jambo hili likifanikiwa, Mheshimiwa mgeni rasmi pamoja na washiriki, kwamba kwanza tutakuwa na miradi, kutakuwa na miradi yenye ubora na inayoakisi thamani ya fedha. Lakini pia itapunguza hata kuondoa au kuondoa kabisa hoja za kikaguzi ambazo zinatokea mara kwa mara. Tunapokuwa na ufuatiliaji tathmini ya hatua kwa hatua, basi hata mwisho wa siku itapunguza hoja za kikaguzi, hoja za CAG. Kwa hiyo tuiombe serikali iendelee kushikilia, na naamini sasa, na kamati ya bajeti imekuwa ikiimba kila wakati kwamba serikali ianzishe sasa ije na sera, lakini ije na sheria ya ufuatiliaji na tathmini. Na niipongeze serikali kwa nadhani kwenye bajeti inayokuja tumeona kwamba sasa jambo hili litaenda kutekelezwa. Kwa hiyo tutakuwa na sera na hatimaye kuwa na sheria ya ufuatiliaji na tathmini. Mheshimiwa mgeni rasmi, tumesikia changamoto zimetajwa na mwasilishaji. Tuitake tu serikali mtafute sasa changamoto hizi zilizotajwa, mpatie ufumbuzi ili tuendelee kuwa na miradi yenye tija katika nchi yetu. Lakini chukua nafasi pia kuwapongeza wenzetu wa Mzumbe University kwa kazi kubwa waliofanya. Nimeona Profesa Henry pale ambaye ni meti wangu, tunafahamiana, tumemalizana sekondari huko nyuma. Furahi sana kuona pia. Kwa hiyo tunapongeza kazi kubwa mnayofanya ya ufuatiliaji. Sasa tuombe jambo hili liwe kwa miradi mingine mingi sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa sababu hatukujiandaa sana kuhutubia, basi mimi niwashukuru, niwapongeze kwa kazi hii mlioifanya kwa ujumla, na sisi kamati ya Bunge ya Bajeti tutakuwa mstari wa mbele kila wakati kuishauri na kuisimamia serikali hatua kwa hatua. Baada ya kusema haya, nawashukuru sana na Mungu awabariki sana.